Haja ya moyo wangu. Hii.
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Namshukuru Mungu kwa neema aliyotupa tena siku ya leo ya kuweza kupata kujifunza kwa habari ya nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Ni somo ambalo tulianza wiki iliyopita na tutaendelea nayo kwa kadiri ya neema ya Mungu itavyotuwezesha. Ninaomba unipe muda wako, masikio yako, macho yako, tujumuike pamoja kujifunza siri za ufalme. Naamini kuna mahali Mungu atakuvusha kwa kuwa amekuwa ananifundisha na ananivusha. Naamini kwako pia kuna kitu kitatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujaweza kufuatilia somo la wiki iliyopita, hii ni part 2, umuhimu wa kuombea nafasi yako ili uweze kuishi maisha ya kumzalia Mungu matunda. Kama ukufuatilia part 1, ingia tu kwenye YouTube channel hii ambayo unaiangalia sasa hivi, Mwalimu Lydia Mcharo, fuatilia ile somo, subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata notification. Ukisha subscribe, bonyeza kile kikengele pale ili uwe unapata taarifa pale ninapoweka somo jipya au tunapoenda live. Na kuanzia wiki hii tutakuwa na YouTube live, mafundisho na maombi usiku saa 4 mpaka saa 4 na dakika 45 kwa siku ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi hapana, Jumanne, Jumatano, Jumamosi na Jumapili. Wakaribishe wengine, karibu tujifunze pamoja. Usiku ni saa 4 na dakika saa 4 kamili mpaka saa 4 na dakika 45 au saa 5, whatever, kadiri Roho Mtakatifu atakavyotuongoza, lakini hatuwezi kuzidi saa 5. Karibu sana. Basi kabla hatujaanza kipindi cha leo, ninaomba tumshukuru Mungu na tukikabidhi kipindi hiki. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja wetu ambao umetupa neema na uzima na afya kwa ajili ya kuendelea kuishi na kutekeleza lile shauri ambalo umekusudia tulifanye katika maisha haya. Baba yetu wa mbinguni, tunaomba utusamee, turehemu pale tulipoenda kinyume na mapenzi yako. Ninaomba damu yako Yesu ikatusafishe, ikatutakase, ikatupe kibali cha kusogelea kiti chako cha rehema. E Bwana, ninaomba usitupungukie, neema yako isitupungukie katika jina la Yesu, kwa kuwa neema yako ndio inayotuwezesha, neema yako ndio inayotustahilisha. Ninaomba neema yako e Bwana iwe pamoja nasi, neema yako iwe juu ya kila mmoja anayefuatilia somo hili na kuangalia, kwa utukufu wa jina lako e Bwana. Ninaomba unipe nguvu ya Roho Mtakatifu, kinywa changu kijazwe neno lako, nisiseme maneno yangu, nikaseme maneno yako. Kwa utukufu wa jina lako takatifu e Bwana, ninaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Umuhimu wa kuombea nafasi yako ili uweze kuishi maisha ya kumzalia Mungu matunda. Ni kama nilivyosema, hii ni sehemu ya pili katika somo hili. Tumeshaanza mfululizo wa sehemu ya kwanza, na kwa kifupi tu niende nikupitishe kidogo kule tulikopita katika wiki iliyopita. Tuliangalia kwamba somo hili linabebwa na neno kutoka Ayubu 36 mstari ule wa 16. Na huu mstari unasema, naam, yeye angekuongoza utoke katika msiba hata mahali penye nafasi ambako hapana msonge, na kilichowekwa mezani pako kingejaa mafuta. Naam, yeye nani? Mungu angekuongoza utoke katika msiba hata mahali penye nafasi ambako hapana msonge, na kilichowekwa mezani pako kingejaa mafuta. Na nikakwambia kwamba hili neno ukilisoma katika Amplified Bible, ni Biblia ya Kiingereza ambayo imetafsiriwa kutoka kwenye Biblia ya Kiebrania, inasema, indeed God would have allured you out of the mouth of distress into a broad place where there is no situation of perplexity or privation, and that would be set on your table be full of fatness. Nikakwambia kwamba ukisoma hii Amplified Bible, hii tafsiri ya Kiingereza, ukihamisha kwenye Kiswahili utaona kuna maneno yamepungua katika ile mstari wa Kiswahili. Nikakwambia perplexity ni kuchanganyikiwa. Kwa hiyo hapa neno la jaribu kutuambia kwamba Mungu angekuongoza kutoka kwenye hali ya kuchanganyikiwa, privation, hali ya kupungukiwa. Kumbe mtu anapokuwa hayupo kwenye nafasi, kuna kupungukiwa, kuna kuchanganyikiwa.
Nikakwambia kwamba mtu anayechanganyikiwa unakuta hayuko tena kwenye position ya kufanya maamuzi, anakuwa yuko hajui aende mbele au aende nyuma. Ni mtu ambaye ametolewa kwenye nafasi yake. Kwa hiyo tukasema kwamba tukajifunza maana ya nafasi. Tukasema nafasi ni mahali patupu ambapo panatakiwa paekwe kitu. Tukasema panaweza kuwekwa kitu. Kwa hiyo tukasema kila mtu ambaye aliumbwa na Mungu tayari kuna nafasi yake ambayo ilikuwa imeshatengenezwa, ambapo huyo mtu alitakiwa afiti kwenye hiyo nafasi. Na tuliangalia kutoka Mwanzo 24, 23, 31, ikakwambia habari ya Isaka, namna ambavyo alipoingia Gerari baada ya Mungu kumwambia usiende Misri, baki hapa hapa Gerari, namna ambavyo alizongwa na wale Wafilisti, kila kisima anachochimba walimnyang'anya, lakini kwa sababu kuna nguvu ya Mungu ilikuwa ndani yake, kuna neema ya Mungu ilikuwa imeachiliwa, kuna visima ilifika mahali anachimba hawawezi kumnyang'anya tena. Nikakwambia na wewe unapokuwa unatembea na Mungu, kuna namna ambavyo unatakiwa nguvu ya Mungu itende kazi ndani yako, hata pale ambapo nafasi yako inazongwa zongwa, watafika mahali tu adui atashindwa kuizonga zonga nafasi yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu nguvu uliyoko nayo ndani ni kubwa kuliko nguvu alionayo adui zako. Kwa hiyo ili kuweza kupata nafasi yako, kuketi katika nafasi, ujue kuna vita utapitia. Na kama kuna vita utapitia, ina maana utazongwa ushindwe, ili ile vita lengo lake ni kukutoa kwenye nafasi. Sasa mtu wa Mungu, ukijua kwamba vita inayosongwa ni kwa ajili ya nafasi ambayo Mungu ameiachilia kwenye maisha yangu, utajua namna ya kusimama ili uweze kulinda ile nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo natamani tuendelee mbele kidogo. Natamani kabla hatujaendelea, ili kujua umuhimu wa nafasi yako ni lazima kutambua wewe ni nani mbele za Mungu. Nataka uelewe kitu hiki, mtu wa Mungu. Mungu anaumba kwanza nafasi, ndipo anamuumba mtu. Halo. Mungu anaumba kwanza nafasi, ndipo anamuumba mtu. Bwana Yesu asifiwe. Utasema Lydia, unasema nini? Hebu tusome Mwanzo 3 mstari ule wa 9. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 9. Mwanzo 3 mstari wa 9 unasema, Bwana akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Bwana akamwita Adamu akamwambia, Adamu uko wapi? Tusome Yeremia 1 mstari wa 4 hadi wa 5. Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 4 hadi ule wa 5. Yeremia mlango wa kwanza mstari ule wa 4 hadi mstari wa 5 anasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mungu alikuwa anaongea na mtumishi wake Yeremia wakati anamsemesha kwa habari kwamba wewe ni nabii, utaenda kusema mbele ya watu vitu ambavyo nitakupa. Yeremia akamwambia Mungu, mimi ni kijana mdogo bado. Mungu akamwambia, no, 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 Yeremia, wewe sio kijana mdogo. Kabla hata sijakuumba nalikujua, kabla sijakuweka tumboni mwa mama yako nalikutakasa uwe nabii wa mataifa. Kwa hiyo Yeremia alikuwa ameshatengenezewa nafasi ya unabii kabla hajadumbukizwa tumboni mwa mama yake. Nimekwambia katika Mwanzo 3 mstari ule wa 9, Mungu alipokuja bustanini, nakumbuka kisa cha Adam na Eva walipotenda dhambi ya kula lile tunda ambalo walikatazwa kula, utukufu wa Mungu uliondoka juu yao, wakajiona wako uchi. Walipojiona wako uchi wakajificha. Mungu alipokuja yale majira ambayo amezoea kuwatembelea, majira ya mchana au ya whatever, alipokuja pale akawakosa. Hakuuliza Adam na Eva na watafuta, alisema Adam uko wapi? Na alichokuwa anaulizia hapo ni nafasi. Mbona pale nilipokuweka Adam sikuoni? Kandaraboshaya masekiribosaka. Adam, nilikuweka uwe situated hapa, mbona sasa hivi sikuoni hapa? Alikuwa anaulizia position, nafasi ya Adam yuko wapi? Na Yeremia anaposema Mungu, mimi ni kijana mdogo siwezi, Mungu anamwambia Yeremia, sikia, Kabla hujajulikana, mama yako hajajua kwamba atakuzaa wewe Yeremia. Mimi tayari kwenye ulimwengu wa roho nilisha create nafasi ya nabii, ambayo hiyo nafasi nilikuwa namtafuta mtu mmoja ambaye atakaa kwenye hiyo nafasi, na huyo mtu nimempata ni Yeremia. Kwa hiyo kabla Yeremia sijakuweka tumboni mwa mama yako, tayari nafasi yako nilisha create. Kwa hiyo hamna jinsi ambavyo Yeremia unaweza ukakwepa hili jukumu. Rabo sekete. Ninatamani mtu wa Mungu upate huu ufunuo ya kwamba kabla hiyo nafasi ulionayo haija, yani wewe hujazaliwa, tayari Mungu alishaiweka. Na nataka nikwambie ni kwa nini tunakutana na vita kubwa. Tunakutana na vita kwenye position kwa sababu hatujui kwamba ile position tunayotembea nayo ilikuwa imewekwa na Mungu kabla ya sisi kuwepo, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Tayari Mungu alijua wewe ni mwalimu, tayari Mungu alijua wewe ni nabii, tayari Mungu alijua wewe ni mchungaji, tayari Mungu alijua wewe ni injinia, tayari alijua wewe ni mwanasheria, tayari alijua wewe ni mhasibu, ni mfanyabiashara, tayari alijua kwamba wewe ni mtumishi wake kulingana na position aliyokupa. Kwa hiyo haijalishi unapita kwenye changamoto aina gani hapo unakopita, lakini nachotaka nikwambie position unaotembea nayo tayari Mungu alijua. Lakini kinachotupa shida ni kwamba mara nyingi kwa sababu hatukujua, na sisi saa nyingine na wazazi hatujui, hatuziombei position hata za watoto. Kwa hiyo unakuta mtoto kama Yeremia ambaye alitakiwa awe nabii ameenda kuwa mwalimu, au ametoka kwenye ualimu ameenda kuwa askari. Sasa tegemea nabii ni askari polisi au ni whatever. Yaani kuna kuchanganywa na nafasi, na adui anakifanya hivyo ili watu wasiweze kumzalia Mungu matunda. Hujawahi kwenda hospitali, mtu wa Mungu, ukakutana na dokta ambaye ameketi kwenye position. Yaani huyo dokta alizaliwa awe dokta. Angalia treatment ya yule daktari atakayokupa. Lakini mkute daktari ambaye alitakiwa awe askari polisi, angalia hiyo treatment, au alitakiwa awe mwanajeshi, angalia treatment atakayokupa. Yaani kwa mfano ukimkuta dokta ambaye position yake kabla hata hajazaliwa ilikuwa ni udaktari, anavyokupokea. Dada unaumwa nini? Baba unaumwa nini? Usijali, utapona. Yaani hata kama ulikuwa umezidiwa, ukifika pale kwa namna ambavyo huyo mtu amefit into the position, yaani ameketi kwenye ile position ikamfiti, unakuwa na relief fulani. Lakini mkute ndio askari, ni polisi, ni daktari amewekwa pale, lakini position yake Mungu alimwambia awe askari. Utasikia kwanza, mbona unachelewa kuingia wewe? Mbona umekaa kaa tu? Watu wengine unaumwa kidogo unajifanya umezidiwa. Nakumbuka wakati najifungua mwanangu wa kwanza, nilipelekwa hospitali, nimeingia nikakutana na manesi wawili. Sasa yule nesi mmoja mimi naweza nikasema ile position ilikuwa sio ya kwake kabisa. Kwanza nimefika kwa sababu ni mtoto wa kwanza, nilikuwa sijui hata uchungu unakuaje. Mimi nimesikia tu uchungu umenianza usiku, lakini nikasema kwa sababu kuna kwa wamama ambao mmeingia leba mnajua yanaweza akaja yale maumivu yale yanakuja yanaachia, yanakuja yanaachia. Kwa hiyo zile wiki za mwisho unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, unaenda hospitali unaambiwa bado. Kwa hiyo na mimi ile siku imefika sasa ni siku ya kujifungua. Sikujua kama ndio siku yenyewe. Kwa hiyo siku maumivu yale yanakuja yanaachia, yanakuja yanaachia. Mume wangu ananiambia twende hospitali, naambia bado bwana, itakuwa kama kawaida, wiki iliyopita tena silitokea tukaambiwa bado. Kwa hiyo mimi nikalala mpaka asubuhi. Kumbe nilipolala mpaka asubuhi ule uchungu unaendelea, yani zile sentimita za mtoto karibia kushuka chini ili azaliwe zinaendelea kuongezeka. Kwa hiyo nilipofika hospitali nimekutana nao manesi wawili. Mmoja naweza nikasema alikuwa kwenye position, mwingine hayuko kwenye position. Yaani mmoja aliumbwa awe nesi, mwingine hakuumbwa awe nesi. Sasa sikia yule ambaye ameumbwa awe nesi anamwambiaje mwenzie, wamenicheki pale, afa akamwambia huyu dada mbona anaonekana kama nani, yani sasa hivi yuko karibu sana na kujifungua. Yule mwingine akaniuliza, si yule ambaye position yake sio nesi, akaniambia eti wewe umeanza uchungu saa ngapi? Nikamwambia usiku nilianza kusikia maumivu yanakuja na kuachia, sasa hivi naona kama yanazidi. Akaniambia eti yanakuja na kuachia mauchungu. Wewe unajua uchungu wa kuzaa wewe? Yaani akaniharas. Yaani aliniharas in a way kwamba nilikuwa kwenye maumivu makali ya kujifungua. Lakini namna yule dada alivyonitreat, yani nilijikuta sina hata hamu ya kumuona. Anambia wewe hujui maumivu ya kujifungua. Wewe yani wamama wajawazito wa siku hizi. Sasa yule mwenzie akamwambia hebu tumtafutie daktari, labda daktari aje amcheki ili tusije tukapata. Akasema dokta wapi huyu bwana, wa mama siku hizi wanajifanyisha. Sasa kilichotokea ni kwamba Chupa ilipasuka. Dokta anaenda kuitwa na yule nesi mwingine, anakuja ananiambia, dada, mbona umeshafikia hatua ya mwisho na mtoto amechoka kabisa tumboni. Yule dada ambaye sasa nesi hakuwa ni kwenye position ya nesi, akabaki anatoa macho tu. Nikasema kumbe kuna wamama wengi wanapoteza maisha, sio kwa sababu wamefikia kupoteza maisha, lakini wamekutana na watu ambao hawako kwenye position. Nikawa najaribu kuimagine singekutana na yule dada ambaye alienda kumuita dokta. Dokta akaja akaniambia mtoto amechoka, Lydia, lazima tukakufanyia operation mapema. Ina maana ningepoteza mtoto na mimi labda ningepotea. Kwa sababu gani? Nimekutana na mtu mmoja ambaye hayuko kwenye position. Ninachotaka nikwambie ni nini? Mungu anaumba nafasi yako kabla hujazaliwa. Sasa nilichokuwa nasema hapa ni kwamba kama watu wanaomwamini Mungu, wewe ni mzazi, anza kuombea position za watoto wako. Yamkini sisi tumechelewa, hatukujua, tukapita mahali ambapo hatukutembea kwenye position Mungu alizotupa. Anza kuombea wale walioko chini yako ambao bado hawajasimama kwenye zile nafasi, bado wanahitaji kuongozwa. Omba, mwambie Mungu, umenipa watoto watano, umenipa wawili, umenipa mchukue mmoja mmoja. Anza kuombea ile nafasi ambayo iliumbwa kabla ya kuwekwa kwenye misingi ya ulimwengu, ili yule mtu afit into the position. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili kuweza kusimama kwenye nafasi, ni lazima kwanza wewe ujue au mimi nitambue kwamba mbele za Mungu mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima nijue. Nisipojua sitajua namna ya kuomba. Halo. Nisipojua mbele za Mungu mimi ni nani, kwa sababu Mungu ndo aliyeumba nafasi, Mungu ndo aliyekuumba na wewe. Kwa hiyo ni lazima ujue kwanza wewe mbele za Mungu ni nani, ili uweze kuitetea nafasi yako. Sasa mtu yeyote anayemwamini Kristo, mtu yeyote anayemtegemea Mungu Jehova, huyu mtu ni mwana wa Mungu. Nafasi ambayo unayo mbele za Mungu ya kwanza, wewe ni mtoto wa Mungu. Ukisoma Warumi 8:15-16, kuna kitu hapa nataka tukione watu wa Mungu. Warumi 8:15-16. Warumi 8:15-16. Neno linasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu. Anamaanisha nini? Nyumbani kwako wewe unaweza ukawa wewe una watoto wako na una mfanyakazi wako. Position alionayo mfanyakazi kwako ni tofauti na position au nafasi alionayo mtoto wako kwako. Anasema tukupokea roho ya utumwa iletayo hofu. Mtumwa saa zote akiitwa saa nyingine, afu inategemea anakaa nyumba aina gani. Kama ni nyumba ya mtu asiyemjua Kristo, yani anaweza akashout, akamwita, akamtreat yani akamfanyia vile anavyomfanyia bila kujali utu wake. Hicho kitu hakitakiwi katika maisha yetu sisi tunaomwamini Mungu. Sasa utumwa, hata kama akikaa mahali ambapo anatreatiwa vizuri, bado kuna roho ya hofu ambayo iko ndani ya yule mfanyakazi. Hata wewe unaifanya kazi huko ofisini ni kama utumwa. Yaani kuna namna huwezi kwenda kwa bosi wako uko tu huru, yani unaenda unakaa unavyotaka, unaenda unamjibu unavyotaka. Kuna hofu fulani ya kati, yani ya mahusiano kati ya wewe na mwajiri wako. Kwa hiyo anasema hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali tulipokea roho ya kufanywa wana. Unapookoka, unapomtumaini Kristo, unapomwamini Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uwe na uhakika umepewa roho ya kufanywa mwana wa Mungu. Na ukishafanywa mwana wa Mungu, anasema ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani tunamlilia baba yetu. Wewe ukienda mbele za baba yako kuna namna unadeka, ukienda mbele ya mamako kuna namna unadeka, kwa sababu una uhakika kwamba yeye ni mzazi wako na anaweza kukupa chochote unachoomba. Yani you are free to him or her, yani uko huru. Lakini kama mtu sio baba yako, sio mamako, kuna namna ambavyo hauko huru kwake, kuna namna ambavyo huwezi kufunguka kwake. Anasema kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Sasa mtoto, nasema kwa habari ya nafasi, mtoto kwa mzazi, nafasi alionayo ni mtoto. Anakwenda kwa mzazi ni tofauti na mtumishi au ni mfanyakazi anakwenda kwa mzazi. Hebu tusome Yohana 1:12. Anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Nikakwambia kwamba the moment unapomwamini Kristo, unapokiri ya kwamba Bwana Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Ukifanyika mtoto wa Mungu, kuna ahadi na yani kuna package, yani sijui nikwambie ni kuna kifurushi cha ahadi za Mungu kinatembea na wale ambao ni watoto wake. Kwa mfano mimi nimesoma sheria. Anapofariki mzazi, ukipeleka kesi ya mirathi, tunapopeleka ile kesi mahakamani, tunasema warithi wa marehemu ni hawa wafuatao. Kama ni baba amefiwa na mke wake, amefiwa na mke, watakaoanza kurithi ni mume na watoto wa marehemu. Kama ni mke amefiwa na baba, atakayeanza kurithi ni mke na watoto wa marehemu. Kwa sababu gani? Position, nafasi alionayo. Kwa hiyo kama yule mtoto ni mtoto wa yule baba, na hapo sasa sitaki kuingia kwenye sheria, msije mkaanza kuniuliza maswali, oh sijui mtoto wa hivi na mtoto wa hivi, hiyo sitaki. Nachotaka niseme kwamba mtu atarithi kwa sababu huyu ni baba yangu, huyu ni mama yangu. Halo. Sasa hivyo vigezo vingine kwamba ulizaliwa kwenye mazingira gani, hivyo tuviachie kwenye sheria. Nachotaka niseme kwamba wale ambao ni watoto wa Mungu wana ahadi za urithi ambazo wanapewa direct kulingana na position, kulingana na nafasi ya kwamba wewe ni baba yangu, I'm entitled to inherit, ninaweza kurithi. Wewe ni mama yangu, ninaweza kurithi kutoka kwako. Na ikitokea mtu analetwa ambao sio sheria inaangalia inasema kwa mazingira haya kama huyu alikuwa na watoto, watoto ndo watarithi. Kwa hiyo ndugu sijui nani mnafyekelea nje kulingana na sheria ambayo inaongoza. Sasa hapa ninaongelea labda sheria ya Kikristo, lakini sheria ya Waislamu inaongea vitu vingine. Sasa nachotaka nikwambie ni kwamba unarithi kwa sababu ya nafasi. Halo, unarithi kwa sababu ya nafasi. Na kama sisi tunamwamini Kristo, ina maana kuna ahadi ambazo unarithi. Niende kwenye pointi nyingine ambayo nimeingia kabla ya kufika. Nimesema position nyingine ambayo unatakiwa uielewe wewe, mahusiano yako na Mungu, ili uweze kukaa kwenye nafasi. Nasema hivi kwa nini? Ili upate hasira pale unapoanza kuombea nafasi yako. Usiombe kilegelege. Vita yote adui anayoleta ni kuwatoa watu kwenye nafasi. Na kama ile vita ni kuwatoa watu kwenye nafasi, ni lazima utambue mahusiano yako na Mungu yakoje, ili uweze kuilinda ile nafasi ambayo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa position nyingine tulionayo mbele ya Mungu, nafasi nyingine tulionayo mbele ya Mungu ni kwamba, hiyo ni namba 2, sisi ni warithi wa ahadi za Mungu. Nimeongea kidogo nilipokuwa nagusia nafasi ya mtoto mbele ya Baba. Nafasi yako kama mtu wa Mkristo uliyemwamini Yesu, uliyeokoka mbele ya Mungu, ya kwamba wewe ni mtoto, yeye ni baba kwako. Wewe ni mwana, yeye ni baba. Kwa hiyo kama yeye ni mtoto, yeye ni baba, hiki kipengele cha pili kinaniambia kwamba wewe ni mrithi wa ahadi za Mungu. Warumi 8:16 anasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo hiyo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Roho mwenyewe ashuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Lakini ukisoma Galatia 4:6-7 anasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Ngoja nisome vizuri mstari. Rumi 8:17. Yes, hiyo niliyosoma ni Rumi 8:17. Naomba nisome Galatia 4 mstari ule wa 6. Wa Galatia 4 mstari wa 6 na wa 7. Galatia 4 mstari wa 6 na wa 7 anasema, lakini wale wenye sifa ya kuwa wana cheo walivyokuwa vyovyote ni mamoja kwangu. Mungu hapokei uso wa mwanadamu. Nasema hao wenye sifa hawakuniongezea kitu, bali kinyume cha hayo walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa kama vile Petro waliotahiriwa. Maana yeye alimwezesha Petro kuwa mtume waliotahiriwa ndiye aliniwezesha mimi kwenda kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wenye sifa ya kuwa wana cheo, anaongea kwa habari, kuna watu walikuwa na sifa tayari ya kuwa wana. Huyu ni Paulo anaongea habari za utumishi aliopewa na Mungu. Kumbuka Paulo alikuja kuwa mtume, Hakuwa katikati ya lile kundi la mitume 12 ambao Yesu alikuwa nao mwanzo. Yeye aliitwa, ndio maana kwenye nyaraka zake nyingi anasema mimi Paulo. Kwa mfano hii Galatia 1 mstari wa kwanza anasema Paulo mtume, si mtume wa wanadamu wala kutumwa na mwanadamu, bali na Yesu Kristo. Aliitwa na Yesu Kristo kwa majira ambayo ni tofauti, Yesu alishaondoka. Kwa hiyo yeye anajihesabia ni mwana wa Mungu kwa mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya wanadamu. Sasa nilikuwa nataka nikwambie nini? Hii Warumi 8:16-17 inatuambia kwamba sisi ni wana wa Mungu, na 17 nasema tu warithi wa ahadi za Mungu. Kwa hiyo kama tu warithi wa ahadi ya Mungu, ni lazima ujue nafasi ulionayo mbele za Mungu kabla hujaanza kuilinda ile nafasi. Nimesema na pointi ya kwanza ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, ni mwana wa Mungu. Na pointi ya pili nasema kama wewe ni mtoto wa Mungu na ni mwana wa Mungu, ni mrithi pamoja au ni mrithi wa ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mrithi wa ahadi za Mungu. Shetani asikudanganye akapiga kelele, oh wewe umetenda dhambi haustahili. Iko neema mbele za Mungu ya kuturudisha tena pake. Anasema tuokolewa kwa neema, si kwa matendo ya sheria. Mtu yoyote asijisifu. Nenda mbele za Mungu na damu ya Yesu. Mwambie Mungu, ninajua nimepoteza ile nafasi ya kuwa mtoto wako kwa dhambi. Kumbuka Adam na Eva walipotenda dhambi, Mungu alipokuja aliwakosa kwenye ile nafasi. Alipokosa kwenye ile nafasi akasema, Adam uko wapi? Ndipo Mungu akaanza kuandaa strategy, akaanza kuandaa mpango mkakati wa kumrudisha mwanadamu kwenye nafasi. Huko sitamani tupite kwenye yale maagano, lakini nataka tuongelee kwenye habari ya agano jipya. Akamleta Yesu, ambaye Yesu alimtoa kama sadaka kwa damu yake atununue sisi ambao tumepotea. Kwa hiyo alipomtoa Bwana Yesu, ile damu ya Yesu ipo kwa ajili ya kukurejesha wewe, ya kunirejesha mimi kwenye njia inayostahili, kurejeshwa kwenye uwana wa Mungu, kurejeshwa kuwa mtoto wa Mungu. Ninatamani unanisikiliza, Mungu akupe kibali cha kuyatoa maisha yako kwa Bwana Yesu. Usiseme nimetoka kwenye nafasi, nimetenda dhambi sana. Iko neema ya kukurejesha. Kama unanisikiliza na bado hujaokoka, ninaomba ufuatilie hii sala. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakushukuru kwa kuwa umesema nami kwa habari ya nafasi nilionao mbele yako, ya kwamba mimi ninapokuamini, ninapomwamini Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wangu, ninapata kibali cha kuwa mtoto wako Yehova. Nami kupitia damu ya Yesu ninaomba neema. Damu ya Yesu ikanisafishe, ikaondoe uovu wangu, ikafute kila dhambi ambayo imeandikwa na ikapelekea jina langu kuwa katika kitabu cha hukumu. Jina langu likafutwe kwenye kitabu cha hukumu, likaandikwe kwenye kitabu cha uzima. Ee Yesu, ninaomba unishike, uniongoze katika njia yako tangu sasa na hata milele. Asante Bwana Yesu kwa neema ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kuomba kwa ajili yako wewe ambaye umempa Yesu maisha yako na kuanza moja. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye amefuatilia kipindi hiki. E Bwana, ninaomba neema yako iwe juu yake. Endelea kumshika yule aliyesema ndio kwako, yule aliyerudi nyuma akakiri kwamba amerudi nyuma, amekurudia wewe Bwana, naomba umshike. Ninaomba nguvu za Roho yako Mtakatifu zitembee nasi katika maisha yetu. Tembea naye, mlinde dhidi ya vizuizi mbalimbali, dhidi ya kila roho za uharibifu, kwa damu ya Yesu Kristo, apate kutembea katika shauri lako, apate kutembea katika njia yako, ili yeye Bwana akapate kuzirisi zile ahadi zako na kusimama katika ile nafasi uliyomkusudia katika dunia hii. E Bwana, tazama sai, ninaomba Bwana, tunapoahirisha kipindi hiki ikawe ni mwanzo wa kipindi kingine. Asante kwa uaminifu wako e Bwana. Shike kila mmoja wetu, mwatamie kwa nguvu za Roho yako Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninakushukuru wewe ambaye unatufuatilia kipindi hiki katika mtandao wa kijamii na pia wale ambao wanafuatilia katika radio. Ebu ninachokusini kwamba uendelee kufuatilia hili somo, usiliachie katikati. Wakaribishe wengine ambao wanafuatilia kwa Radio Sauti ya Injili. Tuko katika kipindi cha siku ya Jumamosi saa 12, inaitwa Sauti ya Rehoboth, unaweza ukafuatilia. Na kwenye YouTube channel tunapatikana kwenye channel ya Mwalimu Lydia Mcharo. Nenda kule utakutana na masomo mbalimbali na part 1 ya ile somo iko kule, na pia unaweza ukatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, social media, kwenye Instagram Mwalimu, kwenye Instagram ni Lydia Mcharo, unaweka ka slash kidogo pale, na Yaani Lydia Mcharo underslash Lydia_Mcharo Instagram page. Na kila siku asubuhi tunaamka na Rehoboth. Ni kipindi ambacho Mungu ametupa kufanya kwa majira haya. Kumbuka kushare, kumbuka kualika wengine kufuatilia kipindi hiki, na Mungu akubariki sana. Na namba zetu za mawasiliano, ukisikia unahitaji ushauri, unahitaji maombi na maombezi, unahitaji kuachilia sadaka yako kwa ajili ya madhabahu hii, kurusha vipindi hivi ni gharama, unaweza ukaachilia kupitia 0758 940 388, 0758 940.